Lakini wewe umeniharibia. Cheki nikwambie brother, kuwa mbali na mimi, yaani kuwa mbali na mimi kabisa brother. Ukiingilia katika anga zangu brother, tusilaumiane. Aish, kuwa mbali na mimi brother, nakwambia kweli, yaani brother, kuwa mbali na mimi, ni kuwa mbali na mimi brother. Yaani sitaki unifuatilie katika anga zangu brother. Uendapo ukiendelea kunifuatilia kwenye anga zangu, kitu ambacho cha kufanya brother, utajuta katika maisha yako. Sawa brother, lakini tambua kuwa mimi ndo ndugu yako, na haya yote ambayo nayafanya ni kwamba ndugu yangu nakupenda, nataka nikutengenezee katika maisha yako yawe mizuri, yanyoke vizuri kama nilivyo mimi ndugu yangu. Lakini kama unazungumza mambo ya hasira na unataka kulia, sasa huwa unamaanisha nini brother? Unamaanisha nini brother? Ah, huyu bro mbona ananifuatilia sana katika anga zangu, na kila wakati mimi namwambia asinifuatilie. Mbona anajifanya kama shujaa eh? Anajifanya shujaa kwa kila nafasi ambayo huwa anapitia mimi, yeye anajikuta nani? Sasa hivi nitamkimbia na hata niwahi kuniona tena. Si yeye kukaa na mimi anajiona anaweza kunishauri, basi sio mimi, sio mimi kabisa. Hata kama ni ndugu yangu, lakini siwezi kumsikiliza kwa kitu chochote. Sasa basi, wacha nianze safari na atanitafuta mpaka atachoka. Mshenzi huyu. Sasa basi, itabidi niende kwa rafiki yangu nikajue nitafanyaje ili nizungumze naye, basi ndo nianze safari, maana nikiwa sitaenda na nikaanza tayari safari, huenda akaanza kusema kwa nini, mbona hukuniambia? Lakini itabidi niende kwa rafiki yangu nikamjuze haya yote na nijue atanisaidiaje na nitaanzaje safari. Hana kitu chochote cha kunishauri, kila wakati ni ushauri usiokuwa na msingi, kila wakati. Mimi nachoka mwenzenu, nachoka kabisa eh? Huyu brother yani kila wakati, kila anga nikiingia, yeye naye yupo ananishauri kama nani eh? Sasa mimi nimechoka, nimechoka na malalamishi yake ya kipumbavu na maongezi yake ya kipumbavu yasiyokuwa na msingi eh. Sasa wacha nianze safari, lakini yeye naye awe mbali na mimi na sitaki aniendelee kunitafuta. Sasa wacha niende huko kwa rafiki yangu nijue tutafanyaje, ili mradi tu niwe mbali na yeye.
Vipi?
Poa poa, vipi?
Poa.
Safi kabisa, mambo fuli kabisa.
Fuli. Mbona mabegi asubuhi hii? Na nakuona hauko sawa.
Ni kweli siko sawa, siko sawa kabisa, na hivi ambavyo unaniona, nimeona heri nijitenge na kakangu. Hivi nilikuwa naelekea kwa dadangu.
Kwa dadako?
Ndiyo, hivyo nimeona heri nije kwenu tuje tuzungumze, na imekuwa vizuri sana kukuta hapa. Sasa kakangu, mimi naondoka sasa, sijui kama uko na lengine la kuniambia au ni vipi. Mimi kwa sababu nilikuwa nataka niondoke, nikaona heri nisiende tu, niko na rafiki yangu nizungumze naye kama atazungumza vipi.
Umefanya vizuri sana. Kamaliza, mimi nakushauri tu, ningeomba urudi nyumbani.
Rafiki yangu, ukimaanisha nini?
Kamaliza, kumbuka wewe ni mwanaume, pia yule ni mwanaume, anawezaje kukushinda wewe? Nenda ukakae uzungumze naye.
na anaweza kukuelewa.
Unachosema Bola Maji haujakosea kabisa, lakini mimi nimechoshwa na ngojera zake za kipumbavu ambazo ananipelekesha mimi, eh? Lakini kama wewe wazo lako ni hilo, mimi niweze kurudi nyumbani, kwa nini mimi nipinge?
Kamaliza, hilo ni wazo langu, lakini sijui kama wewe ulikuwa umemuaje.
Bola Maji, mimi sina la ziada, ndio maana nimekuja kwako ili tuzungumze haya yote, kama itakuwaje. Kama wewe umetoa wazo hilo, kwa nini mimi nikatae? Siwezi nikakataa, rafiki yangu, mimi sina la kukupinga. Kwa hiyo mimi sina la kupinga, rafiki yangu, ni wacha nirudi na niende kujibidisha kama mwanaume hivyo. Hamna shida, wacha mimi nirudi.
Sawa, we nenda, lakini kumbuka kuwa we na yeye ni mandugu.
Wewe unamaanisha nini rafiki yangu? Mbona unatoa maneno na mafumbo yako? Ning'azie basi nijue ni kitu gani.
Si kwamba eti ni mafumbo, lakini jikaze rafiki yangu.
Okay, sawa.
Rafiki yangu, mi hata ilikuwa naelekea hivi, tunaweza tukaenda pamoja.
Sawa, hamna shida. Bro, unasemaje? Mbona mabegi asubuhi hii? Una shida gani? Wewe unaniuliza kama nani? Na mbona kila wakati mbona unanifuatilia? Eh? Sitaki uniulize. Sitaki uniambie kitu chochote. Yaani sitaki kabisa, sitaki. Kwa nini mbona unifuatilie? Bro, kukwambia hayo si kwamba ati nakusumbua, lakini nashangaa uko na mabegi asubuhi kabisa haya. Ha? Sasa kama unaona nakusumbua, sawa, hamna shida. Mimi wacha nikuache tu, lakini tambua kuwa mimi ni kakako, na kama kuna kitu unanificha, heri umeniambia. Usifiche. Nimechoka na ngonjera zako za kipumbavu. Kila wakati unataka kuniuliza mimi nimetoka wapi, unataka ujue mimi nimetoka wapi, ama unataka ujue nini wewe? Eh? Nikikwambia nimetoka kuroga, utanifanya nini? Ama kuna kitu chochote ambacho unataka kunifanya? Basi kama kuna kitu chochote unataka kunifanya, basi nifanye saa hii. Lakini bro, nilikwambia kabisa, make sure usinifuatilie anga zangu. Sitaki ngonjera zake za kipumbavu. Bro, unazungumza kwa ukali sana, lakini mimi nimekuuliza tu kwa upole. Haujui kwamba nilikuwa ninakuja kwa mada gani, alafu wewe unazungumza tayari kwa ukali. Bro, tambua kuwa mimi ni ndugu yako, na haya yote ambayo unayafanya mimi hayanipendezi. Ha? Ndugu yako akiwa anakuambia, hebu jaribu kumsikia. Wacha ndugu yako tu, hata jirani yako jaribu kumsikia. Endapo ni mdogo wako, hata kama ni mkubwa wako, lakini kama unakosea kikuambia, basi usisite kumsikiza, msikize na tena uyashike na yashikike. Hebu nenda kwa pointi, umenitia nini hapa? Lakini sikuzungumza maneno yako ya kichafu na kipumbavu hapa. Hebu niambie umenitia nini? Mambo ya kupumbavu tena? Ndugu yangu, umeanza sasa kuvuka mipaka, umeanza kuvuka mipaka kabisa. Sawa, si mimi nazungumzia mambo ya kipumbavu, lakini tambua kuwa kuna hii siku utanikumbuka tu.
La maji. Mimi nimekuja hapa nataka nizungumze na wewe. Na hili ambalo nataka nizungumze ni msisitizo tena, ingie na huku, sitaki itoke na huku.
Ukiwa unamaanisha nini?
Hivi wewe na yule rafiki yako, mbona yuko na kiburi sana? Kwani kuna kitu gani ambacho mnakifanya nyinyi mpaka mnakuwa na ujasiri wa kipumbavu usiokuwa na hatia? Nataka nijue kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho kimemfanya yule awe na kiburi sana.
Bro, nakuheshimu na sitaki tuvunjiane heshima. Wakati mwingi nilikuwa navumilia matusi yako, lakini kwa hili imeniumiza sana. Kama mkutana na mimi kuja na mada nyingine, lakini usimzungumzie kuhusu Kamaliza. Mimi Kamaliza niliachana naye kitambo, saa hii si rafiki yangu tena. Sitaki uzungumzie hayo ya Kamaliza. Kama una mengine ya kuzungumza, zungumza, lakini usimzungumzie kuhusu Kamaliza.
Sawa, nimekusikia. Si wewe hautaki niongee mada ya Kamaliza, lakini tambua kuwa ukiendelea na hizi tabia zako za kuwa na yule, basi tusilaumiane, tusilaumiane.
Acha king'ang'a, si ndio nimekwambia niliachana naye?
Okay, sawa. Kama uliacha na yeye, kwa heri.
Kwani yule jamaa yuko na nini? Wakati mwingi yule jamaa ananifuatilia sana. Ngoja nitamkomesha.